Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi dara al-layla ala an-nahar wa qallaba al-ayyama fi al-a'mal. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawmiddin, amma ba'd. Fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah faqad faza al-muttaqun. Qala Allah ta'ala: wa ridwanun min Allah akbar, dhalika huwa al-fawzu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Ndugu yangu Muislamu, ninakuhusia wewe pamoja na kuhusia nafsi yangu kushikamana kumcha pamoja na kumtii Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Leo ni moja katika masiku ambayo mwanafunzi wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anatupa tafakur ya kutafakari katika vichwa vyetu jinsi ambavyo tulivyokuwa ndani ya Ramadhani na jinsi Ramadhani ilivyoondoka, utafikiri hatukuwa ndani ya Ramadhani. Waarabu wa Hijaz wasema taifu khayali, kama ndoto, taifu khayali. Hivyo ndivyo ambavyo tutakavyouondoka ulimwengu huu, hivyo kama mlivyoiona Ramadhani ilivyoondoka. Ni leo inakuwa ni siku ya kutoka roho yako na yangu, na baada ya masiku machache ndugu wa karibu wanatangaza arobaini yako, na muda si mrefu, si ajabu ukasahaulika kulingana na matendo uliyoyatenda katika ulimwengu. Abdullah bin Abbas radhiallahu ta'ala anhu asema, innakum fi mamari llaili wan nahar, katika hotuba yake, nyinyi mpo ndani ya mapito ya usiku na mchana. Innakum fi mamari llaili wan nahar, nyinyi mpo katika mapito ya usiku na mchana. Mchana unavyopita kama hivi, usiku unavyopita ndivyo tunavyomalizika. Uelewe kumalizika hapo. Fi ajali manqusa, hivyo tupo katika mida yenye kupungua. Ramadhani tunayotaraji tuipate ya mwakani, nguvu si sawa na Ramadhani tuliyoimaliza ya mwaka huu. Afya pia si sawa, miili yetu si sawa. Hivyo tunaelekea akhera. Kama tunaelekea akhera, anatuambia wanafunzi wa Nabii Muhammad salawatullah wasalamu alayhi, Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu asema watu wafahamu wako katika amali mahfudha, wako katika matendo yenye kuhifadhiwa kwa mujibu tulivyofanya. Tumo katika matendo yenye kuhifadhiwa kwa mujibu tunavyofanya. Ndugu yangu Muislamu, katika matendo tunayoyafanya tunaambiwa katika mjumla ya maelezo yake, hubu dunya wal hirsu alaiha aslu khatia, Watu kudharauliana, watu kuleteana kejeli, watu kukoseana heshima. Hakuna kingine, ni hubu dunia, ni mapenzi ya ulimwengu tu. Haiwezekani mtu ambaye anafahamu kuna akhera, tunakwenda akhera, tunakwenda kulala katika eneo ambalo haijulikani ni lini tutaamshwa. Tunaenda katika ardhi, chini ya ardhi, hatujui ni hali gani iliyoko chini ya ardhi. Ukathubutu katika nafsi yako kuingiza dharau kwa yeyote katika Muislamu au asiyekuwa Muislamu, ukathubutu kutokufanya ibada, ukathubutu kumkosea Rabbul Izza. Allah atupe imani katika nyoyo zetu, Allah atujalie, atupe kheri na akatufufue tukawe katika kundi la Nabii Muhammad. Hivyo Abdallah bin Mas'ud katika hotuba yake fupi akasema, waman yazra khairan yahsud ghibta waman yazra sharra yahsud nadama, atakayelima kheri atavuna kheri, atavuna salama, na atakayelima shari atavuna majuto, atavuna majuto. La kukuambieni kwa siku ya leo, ndugu zangu, tuondoke kama ambavyo ametumalizia hotuba yetu al-Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, man lam yastafid min umrihi shay'an faqad daa umruhu wal iyadhu billah. Man lam yastafid min umrihi shay'an, ambaye hajapata faida katika umri wake kwa lolote, mpaka anaondoka katika mgongo wa ardhi, fikra zake ni dunia, fikra zake yeye kila siku ni dunia. Mtu huyo akawa hajavuna, hajapata faida kwa chochote katika ulimwengu huu, asema faqad daa umruhu, ishapotea umri wake maskini. Ni mtu huyo ni wa kusikitikiwa. Hakuna la kufanya baada ya Ramadhani, ni jambo moja tu, kuyahifadhi mema yote tuliyoyafanya ndani ya Ramadhani na kuendeleza yale mema, kuyaendeleza katika miezi iliyobaki, huku tukimwomba Mungu kutupa umri na salama kukutana tena na Ramadhani nyingine. Ni hilo tu la kulifanya, na hilo haliwezi kufanyika ni mpaka ujue unaelekea akhera, ujue mchana unavyopita unakwenda akhera, usiku unavyopita unakwenda akhera. Tukifanya hivyo, mtu hatafanya dhulma, mtu hatoiba, hatofanya riba, hatochukua rushwa, hatodhulumu, hatomdharau mtu, hatofanya lolote. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe watu wa heri. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe minal faizin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika Qur'ani ya kwamba hakuna jambo kubwa, wa ridwanu minallahi akbar, kupata radhi za Mungu ndio jambo kubwa zaidi. Wa ridwanu minallahi akbar, kupata radhi za Mungu hilo ndio jambo kubwa. Tukimbilieni ndugu zangu, tukipata radhi za Allah. Dhalika huwa al-fawzu al-azim, huko ndio kufuzu kuliko kukubwa. Allahumma ja'alna min al-faizin, Allahumma ja'alna min ibadika salihin, Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina, Allahumma ja'alna min ibadika salihin birahmatika ya arhamar rahimin. أيها الإخوة المسلمون، توجهوا جميعا إلى الله بقلوبكم وقولوا جميعا نستغفر الله. Alhamdulillah. Alhamdulillah الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم. وقال تعالى: ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. وقال تعالى: أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين. وقال تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين خصيصا من الأصلانيقا سيدنا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى وكافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اجعل أمورنا بأيدي أخيارنا، اللهم اجعل أمورنا بأيدي أخيارنا ولا تجعله بأيدي أشرارنا. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا ولا تؤاخذنا بما فعل ويفعل السفهاء منا. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، إنك وليها ومولاها. اللهم اجعل هذا العام عام رحمة ومغفرة وعفو وسلامة. اللهم اجعله لنا فرحا ومرحا ومغفرة ورحمة ويسرا وبركة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لكل خير، اللهم وفقنا لكل خير، وتقبل منا أعمالنا. اللهم تقبل منا أعمالنا ووفقنا لكل ما تحبه وترضاه. اللهم أجرنا من إحداث الفتن، اللهم أجرنا من إحداث الفتن، اللهم أجرنا من إحداث الفتن وتطاول أهل الجرة علينا واستضعافهم إيانا. اللهم اجعلنا في حرز منيع وحصن حصين من جميع خلقك حتى تبلغنا آجالنا معافى. اللهم لا تمنعنا عن العلم والعمل به بمانع ولا تقطعنا عنهما بقاطع. اللهم أكرمنا بالعلم وزينا بالحلم وارفعنا بالتقوى وجملنا بالعافية وسلامة يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل آخر كلامنا شهادة، اللهم اجعل آخر كلامنا شهادة، اللهم اجعل آخر كلامنا شهادة أن لا إله إلا الله محمد رسول الله. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أعز وأجل وأكبر. وأقم الصلاة، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.